Mchezoni ni kwamba timu ya taifa ya soka Harambee Stars inatarajiwa kuondoka nchini Jumatano wiki hii kwa mechi ya kirafiki dhidi ya Qatar. Akizungumza kabla safari hiyo, kocha mkuu wa Harambee Stars Engin Firat ametetea vikali uteuzi wake wa wachezaji wa mechi zijazo za kirafiki. Raia huyo wa Ireland amekabiliana na upinzani kwa kutojumuisha wachezaji wa ndani kutoka vilabu vya Gor Mahia, Tusker na AFC Leopards kwenye orodha ya timu za taifa.
Kwanza itakuwa ni mechi nzuri kucheza na wachezaji wenye tunacheza nao kila siku, na wenye nimesema kuna wachezaji wa timu yetu pale watano. Itakuwa ni competition poa sana, na walishaniambia kutakuwa na urafiki, so mi pia niliwaambia kutakuwa na urafiki na itakuwa ni mechi poa sana, na believe tutakuwa na pia enough support ya Wakenya wenye wako Qatar. A lot wamekuwa really interested in the game, na itakuwa ni opportunity poa pia.
When we play, this is a big opportunity if we play teams like this. Even Iran, was there was many scouts and asked about players. In Qatar now, it's a very big opportunity to show who we are. So this means not only to the national team side, also to the club side in Qatar football. And if we have a very good impression, plus the impression Michael have done there, so this can open a lot of doors for the players and in the end, a lot of doors also for clubs, because this can be a very important income also for clubs, and maybe some clubs will start to change your vision to be more international.